Kurukakara za Juma. Wito umetolewa kwa washikadau katika sekta ya afya kuzingatia usalama wa wagonjwa wanapofika kupokea huduma za matibabu hospitalini ili kusaidia kuzuia visa vya madhara miongoni mwa wagonjwa. Wito huo ulitolewa kwenye maadhimisho ya siku ya usalama wa wagonjwa inayolenga kuzuia visa vya madhara miongoni mwa wagonjwa wanapopokea huduma za matibabu. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Wataalamu wa masuala ya afya wanadadisi kwamba huduma ya hali ya juu ya matibabu ndiyo msingi wa afya bora. Hata hivyo, sio kila mara mgonjwa atapokea huduma hiyo, jambo ambalo huchangia pakubwa visa vya madhara miongoni mwao. Hii leo Kenya inapojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya usalama ya wagonjwa, wito umetolewa kwa wahudumu wa afya kusaidia kuimarisha huduma za matibabu wanazotoa ili kukabiliana na visa hivyo ambavyo vinanakiliwa kila mwaka ulimwenguni, huku idadi kubwa ikisemekana kutokea katika mataifa ambayo hayajastawi.
For a long time, and I believe it's just recently that today doctors take their time to explain to us medical conditions, why do you have this disease, what could have happened. And there are some places which we still have instances where the doctor just tells you, go take this medicine, you'll be well.
Kwa mujibu ya wataalamu, ukosefu wa usalama wa wagonjwa wanapopokea matibabu ndiyo mojawapo ya masuala 10 yanayochangia vifo na ulemavu ulimwenguni. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban visa milioni 42.7 vya madhara hunakiliwa kila mwaka ulimwenguni. Katika mataifa ambayo hayajastawi, visa hivyo vya madhara husababisha yamkini vifo milioni 2.6.
Engaging patients in their care means recognizing them as partners, not just as passive healthcare in the healthcare system.
Patient safety is not merely a desirable aspiration. It is the cornerstone upon which we build trust and quality in our healthcare systems.
Ili kukabiliana na madhara hayo ambayo wataalamu wanasema kwamba hadi 80% yao yanaweza zuiwa, wanashauri kwamba ni sharti masuala ya usalama ya wagonjwa yajumuishwe katika nyanja zote za matibabu kwa kuhakikisha kwamba usalama huo unasalia kuwa kiini cha utekelezwaji wa afya bora na nafuu kwa wote, yani UHC.
We have developed tools for monitoring and evaluation for patient safety and healthcare worker safety in 4 counties. Now we just need to scale up to more counties so that healthcare workers and facilities are reporting incidences of harm.
Kadhalika, wanashauri kuwepo kwa mikakati thabiti na vilevile ujuzi wa data miongoni mwa wahudumu wa afya, na muhimu hata zaidi, kujumuishwa kwa wagonjwa katika maamuzi yanayoambatana na safari yao ya matibabu. Gloria Milimu, KTN News.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya usalama wa wagonjwa duniani, wito umetolewa kwa Wakenya kujitokeza na kutoa msaada wa damu kila wanapohitajika. Wakizungumza hapa Nairobi kwenye shughuli ya kutoa damu iliyosimamiwa na shirika la Msalaba Mwekundu na washikadau wengine kutoka sekta ya afya, viongozi hao pia wameomba wahusika kutunza vyema damu inayotolewa ili wafae wanaohitaji wakati wa dharura.
I would sensitize and request that all of us just join hands, our friends, our families, our relatives. It's actually good if you're available, as opposed to just sending messages and saying, please come, we require blood A. We can say blood A or blood O, positive, to just show up. It is good when all of us just come together as partners.
It's a good experience. Sometimes people fear because donating blood, people feel like they are removing blood from themselves to others, or maybe blood will be kept somewhere, they don't know where. But donating blood, and that blood is going to be used by certain people, patient or someone who actually need that blood.
We're also asking the government to ensure that once the Kenyans decide to donate their blood, it's well taken care of. Let's not hear the scenarios whereby the blood has been donated and the next story you hear the blood is being sold here and there.